Kitu mimi pia kilikuwa siku zote wakati tuna watu wanahamasishwa kwenda Kigali, nilikuwa najiuliza kama hiki kweli kinakwenda kutokea au hakitokei.
Na nitaka nikwambie hilo hilo imekuwa ni mazoea.
Sawa. Kwa mfano tulikuwa tunaambiwa magari kadha, mabasi, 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 mabasi yako 10, yako mangapi, sita, yako mangapi, yamejaa.
Mabasi sio magari, mabasi.
Yakaanza kutajwa mabasi kwa majina ya viongozi.
Ndio.
Basi la rais, hili ndo basi atakaopanda rais, basi atakaopanda makamu wa rais wa Young Africa. Sasa nikawa najiuliza, makamu wa rais wa Young Africa ni CEO wa Zanzibar Insurance Corporation,
Ni mtumishi wa serikali.
ni mtumishi wa serikali. Kwa ratiba alizokuwa nazo, is it possible atakuwa sehemu ya kusafiri kwa basi kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali?
Umbali mrefu
Nikajiuliza hivi, rais wa Young Africa Engineer Hersi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na shughuli zake ni nyingi, is it possible kweli atakuwa na sehemu ya basi litakalosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kigali?
kwenda Kigali
Ratiba zao zikoje? Lakini nikawa najiuliza pia kwamba ni rahisi pia kwa watu wanavyozipenda timu zao, wanavyowafeel viongozi, kwamba mtu anaweza akalipa kwamba bwana, mimi nalipa kwa sababu nitakwenda kukaa na kiongozi.
Na kiongozi. Hii nipate naye wasaa wa kubadilishana mawili matatu.
kama hamasa ya kufanya waweze kupata mashabiki wengi kujitokeza kusafiri.
Yes. Nimejaribu kupata picha ya mtu ambaye amekwenda sasa kwenda kupanda basi na rais mle ndani hayumo, yuko Jimmy Mafufu, Jimmy Kindoki.
Kamkuta rais hayumo.
Kibwana Shomari.
No, sio wao viongozi wanaenda na wao wachezaji wanaenda na ndege.
Wachezaji wanakwenda na ndege.
Kuna ka clip wamekachukua rais anaonekana ujue.
Yuko na Privadinho,
Haji Mboto.
Yani kwa kifupi.
Mboto.